Je, unafahamu kwamba elimu ya shule za upili ni ghali mno kuliko baadhi ya taasisi za mafunzo mbalimbali humu nchini? Hali hii imetajwa kuchangiwa na ukiukaji wa sheria kutoka kwa baadhi ya wasimamizi wa shule na hivi basi husababisha muungano wa wazazi kutishia kuifungulia mashtaka Wizara ya Elimu na Tume ya TSC kufuatia kile kilichotajwa kama kuwatoza ada zisizo halali. Viongozi wa muungano huo wanasema baadhi ya shule za upili za umma zinatoza karo ya juu mno, huku sheria ikionyesha kuwa masomo ni ya bure na ni haki ya kila mwanafunzi anayesoma katika shule ya serikali.
Huku gharama ya masomo kwa wanafunzi ikiendelea kuongezeka bila kanuni zozote kufuatiliwa, muungano wa wazazi unasema kuwa utawafungulia mashtaka Wizara ya Elimu kwa kukiuka haki ya masomo ya bure kwa Wakenya.
We are putting a challenge to the government to tell us why we should discriminate, because when you look at the law, one of the guiding principles of education in this country under the new Education Act is that there must be non-discrimination of children.
Wizara ya Elimu imependekeza shule za upili kuwatoza wazazi shilingi 18,000 kila mwaka, ilhali shule mbalimbali zikiwatoza takriban 100,000 kwa mwaka. Mmoja wa wanafunzi aliyeitwa katika shule ya Moi Girls Eldoret atalazimika kulipa karo ya shilingi 68,000 kwa muhula wa kwanza, shilingi 23,000 kwa muhula wa pili na kujumlisha karo ya mwaka mzima kuwa shilingi 92,000. Je, pesa hizi zinatozwa wazazi kwa misingi ipi?
Funding of some of the key education input areas like teaching learning materials, payment for contingencies, and such like thing, purchase of textbooks, exercise books for children, pencils and so forth.
Hii itawalazimu baadhi ya wanafunzi kutafuta masomo katika shule duni na mwishowe kuathiri hali ya masomo miongoni mwa wanafunzi waliofuzu mtihani wa darasa la 8.
Na huyu mtoto wangu naye ananililia, ananiambia, "Mami, nitaendaji district school ama niende hizi shule zingine ndogo ndogo?" Na mimi mwenyewe nilifanya bidii nikapata hiyo alliance.
Kwa sasa changamoto kuu ni vipi wazazi, hasa wale wasiojiweza kugharamia karo kwa watoto wao, wataweza kuhakikisha kuwa hawatakosa kujiunga na shule hizi ili kuafiki ndoto zao kutokana na gharama ya elimu kuwa juu. Mohamed Mahmud, KTN Leo.